Haba na Haba, taifa linazungumza.
Takwimu zinabainisha kuwa deni la taifa limeongezeka kwa zaidi ya asilimia 6 kutoka mwaka 2015 hadi 2016, hii ikihusisha deni la ndani na la nje. Katika hotuba ya bajeti ya waziri wa fedha Philip Mpango iliyosomwa bungeni, alionyesha kuwa bado deni hilo ni himilivu.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuendelea kuongezeka kwa deni la taifa bado ni himilivu katika kipindi cha muda wa kati na muda mrefu.
Bravis Kayonza ni mwadhiri wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Kampala, tawi la Tanzania. Anasema tatizo si deni, ila fedha zinatumikaje?
Deni kama lenyewe wakati mwingine halina tatizo kubwa sana. Tatizo ni kwamba mnakopa kwa ajili ya kufanya nini? Hili ndio swali la kwanza. Katika nchi yetu kumekuwa na taratibu fulani za kukopa na haya madeni yamekuwa yakienda kwenye miradi ambayo si ya maendeleo. Sasa hili likitokea, ina maana uchumi utakuwa haukui na bado maendeleo ya kiuchumi hayataonekana. Kwa hiyo ni hatari kidogo mnapokuwa na deni la taifa kubwa, lakini linaloongezeka kwa kasi ambayo Tanzania linaongezeka.
Mwaka 2016 bajeti ya kuhudumia deni ilikuwa trilioni 2 na mwaka huu ni trilioni 4, na hii inampa wasiwasi alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali Zitto Kabwe.
Fedha hizi zinaondoka kwenye huduma za kijamii kama elimu, maji na kadhalika kwenda kuhudumia deni la taifa, ambao wakati mwingine unaweza kukuta kwamba ni deni ambalo halikwenda kwenye shughuli za kimaendeleo. Kasi yetu ya kuhudumia deni la taifa imekuwa ni kubwa sana kiwango ambacho linaleta madhara makubwa sana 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 kwenye uchumi wa nchi.
Wananchi wana mtazamo gani juu ya deni la taifa?
Mimi naitwa Juma Masudi Ali. Sana shangaa rais asema nchi ni tajiri alafu tuna deni.
Naitwa Sofia Rajabu. Nchi yetu wala haihitaji kukopa, maana vitega uchumi tunavyo vingi hapa Tanzania.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.